Ndugu waandishi wa habari, mbele yenu ni waandaaji na waratibu wa sensa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waandaaji wa tamasha la sensa mkoa na kamati ya hamasa. Tumewaita hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa ya uhamasishaji tulioufanya katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na maandalizi ya tamasha la mkoa linalokwenda kufanyika kesho siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 8 2022. Sisi kama taasisi binafsi tuliaminiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kushirikiana na ofisi ya sensa kwa maana ya ofisi ya takwimu mkoa wa Dar es Salaam kuweza kuratibu zoezi la uhamasishaji wananchi kwa masuala mazima ya sensa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia pale ambapo zoezi hili lilianza la uhamasishaji, na tunashukuru kwamba zoezi limekwenda vizuri. Tumeweza kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya takwimu mkoa wa Dar es Salaam katika swala hili zima na kufanya uhamasishaji katika makundi mbalimbali. Tumefanya uhamasishaji katika makundi ya bodaboda, wamachinga, wauzaji masokoni, mamalishe, vituo vya watoto yatima, kwenye vituo vya daladala, bajaji, makundi ya walemavu, waathirika wa madawa ya kulevya, kwenye vivuko na hamasa mtandaoni kupitia wasanii walioko hapa na wengine ambao watakao kuwepo kesho. Tumeweza pia kutumia viongozi mbalimbali, wasanii, wajasiriamali katika makundi yao na makundi mengine ya mtu mmoja mmoja kwa swala zima la kuhamasisha sensa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kama ambavyo tunafahamu, Dar es Salaam inachukua takwimu kubwa kuliko mikoa mingine. Kwa hiyo Dar es Salaam tunapofanya hamasa, tunafanya hamasa ya nchi na sio hamasa ya Dar es Salaam peke yake. Tunashukuru sana wadau ambao wametupa ushirikiano katika swala hili zima la kuhamasisha, lakini pia wadau ambao wametupa ushirikiano kwenye masuala ya kuhamasisha, na hapa tumewaita leo kualika kwamba kesho tutakuwa tuna tamasha la mkoa la sensa mkoa wa Dar es Salaam. Na mbele yenu hapa niko na kaka yetu, kaka Albert Kapala ambaye ni mratibu wa sensa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye atatuambia namna ambavyo zoezi limekwenda, nini kinatarajiwa kufanyika kwa hizi siku zilizobaki kabla ya Agosti 23 ambapo patakuwa na sensa. Lakini kabla ya kumkaribisha, naomba niwakaribishe katika tamasha la mkoa la sensa litakalofanyika kesho siku ya tarehe 20 kuanzia saa 2 asubuhi na litakwisha jioni. Vitu vinavyokwenda kufanyika katika tamasha hili tunafanyia, kutakuwa na burudani ambayo imeandaliwa na wasanii mbalimbali mnaowaona hapa na wengine. Lakini pamoja na burudani hizo tutakuwa na matembezi ambayo tutafanya asubuhi yatakayopokelewa hapa na mgeni rasmi mkuu wa mkoa wetu, na baada ya hapo tutaendelea na maonyesho na burudani katika viwanja hivi vya Posta Kijitonyama kuanzia muda huo hadi jioni. Baada ya tamasha hili pia tutaendelea na hamasa kwa siku mbili zilizobaki kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam wanajiandaa ipasavyo katika zoezi la kuhesabiwa itakapofika Agosti 23. Naomba sasa nimkaribishe kaka yangu aweze kueleza.
Sisi ambao tutakuwa tunaelekea kwenye nyumba zetu au tunaingia kwenye nyumba zetu, lakini hivi tunavyoongea kuna mtu mwingine yuko hospitali, mwingine yuko magereza kama jinsi ambavyo muuliza swali alivyosema, lakini kuna mwingine yuko rumande anasubiri upelelezi ukamilike juu ya tuhuma zinazomtuhumu. Watu wote hao watahesabiwa. Kwa mfano kama jinsi nilivyosema kwamba tumekamilisha asubuhi hii mafunzo kwa ajili ya maafisa usalama ambao mafunzo hii ya kwetu ya Lindi, Pwani, Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, pamoja na Tanga na Morogoro, tulikuwa tuna jumla ya wanausalama 291 ambao wamepata mafunzo, lakini sasa wao wataenda kuingia kwenye maeneo ambayo sisi raia hatuwezi kuingia. Kwa mfano kwenye kambi za jeshi, lakini kuna maeneo mengine kama magereza wataenda kufanya huko hao watu maafisa magereza wataenda kuwepo. Lakini vile vile tuna mpango wa kutumia manesi kwa ajili ya kuenda kuhesabu wagonjwa, kwa sababu tumeona tukitumia raia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam kuingia sehemu mbili, kuna baadhi ya maeneo yanakuwa na miko yake, namna ya kuingia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo raia ukimpeleka mule kuzunguka mule kuhesabu wagonjwa anaweza akapata tabu, na wakati mwingine anaweza akapata na magonjwa mengine, lakini wale manesi sababu ni eneo lao la kazi, wao wanajua namna ya kujikinga. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuweza kuwatumia watu wao. Kwa hiyo kwenye masuala ya kwamba wimbo tunahamasisha nyimbo zote.
Yes, Banana Zorro aka Tom Paul, miziki ya miziki. Dar es Salaam tupo tayari kuhesabiwa. Naam, nitakuwa nasoma hivi kidogo. Ndugu mwananchi, toa takwimu sahihi ili tupate maendeleo. Sensa ni jambo, si jambo la Tanzania pekee, hufanyika hata mataifa mengine. Kesho itakuwa ni siku nzuri, tuko tayari kuwapa burudani wana Dar es Salaam. Mimi na bendi yangu The B Band, miziki ya miziki. Kwa kweli hapa patakuwa ni tafrija ambayo itakuwa imesheheni mastaa mbalimbali, vitu mbalimbali, miziki ya miziki continue. Nataka niwe nawe mpenzi wangu, Nataka nikuone. Oh yeah, mambo mazuri kesho.
Asante sana.
Sana naitwa Tarsis Masela, nadhani wengi walinifahamu enzi za Akodo Impact, lakini leo tuna bendi yetu mpya inaitwa Wanamboka Mboka Band. Nadhani mkurugenzi anajua, Banana anajua, rafiki zangu. Wana Dar es Salaam nawakaribisha siku ya kesho tarehe 20 hapo Sans Kijitonyama, tupate burudani au vipi? Tupate burudani kwa ajili ya kuhamasisha sensa. Alafu jambo la sensa haichagui raia fulani au fulani, kila mtu ambaye anaishi Dar es Salaam Tanzania lazima hesabiwe. Nadhani nimeishia hapa. Walimwengu si binadamu, hawataki kuona wawili wakipendana, lazima watatia neno, tatia neno, tatia neno, lazima watatia neno. Ii, wale wanapenda Tarsisi sema yehe, wale wanapenda Tarsisi sema joto. Joto. Thank you very much.
Haya, tunashukuru sana wote hawa ni
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.